Achunchwe.
Ama kweli mke mwema anatoka kwa Bwana, umepokea bila wasi, yani uoga hauna. Sina machache na stori ndefu nawe, naomba uweke laudi ili asikie uli naye. Muda huu nakupigia mwenzako, nipo bafuni, nimekuja kujiosha baada tatu nyavuni. Mwambie uli naye kuwa mimi ndo mumeo, utamu anaopata yeye na mimi ndo huo huo. Najua unashangaa na bado hujanielewa. Tega sikio vizuri leo uanze kunielewa. Ulipoanza ni chiti mwenzako nilijua, ulibadili vitendo hata kauli ukiongea. Nilipokuwa natoka nawe nyuma unatoka, usiku muda wa tendo raundi wani umechoka. Kuna siku niliamka sikukuona kitandani, nikajua kivyovyote unafanya usafi wa nyumbani, ila simu yako suliacha kitandani. Ghafla simu ikaita jina ulisefu maimami. Nilipopokea nikasikia elo mpenzi, najua huyo ndondosha kazini kashondoka, ila pole sana jana kwa kukuchosha. Kweli we ni fundi, ukiniacha nitakufa. Niliganda kama sanamu nikitazama simu, akasema baadaye anakuja mwenda wazimu. Alipokata simu kajiuliza huyu ni nani, nawe mpaka unanchiti kwangu umekosa nini? Kwani swala la ndoa sorifosi mimi mimi?
Jamani, Kiluza mume wangu. Kiluza, Kiluza mume wangu.
Nikatuliza hasira na kufanya uchunguzi. Nilipofuatilia jina, naitwa Amani na mtoto mmoja na mkewe anaitwa Shani. Sikuwa na haraka, nikatuliza akili. Nilipomjua mkewe nikafanya jambo hili. Nyinyi mupo wawili na sisi tupo wawili, ila huyo kakuzidi mtamu kama asali. Isiri yetu sisi, wewe mimi na yeye, asija kavuruga akamwambia mkewe. Naomba nikate simu nikacheze mechi yangu, ameshakuwa mpweke kaumisi wepo wangu. Usije ukapiga simu, maana huyu mumewe alimwita mwenda wazimu, na mimi nikiwa naye nakuwa mwenda wazimu. Bye. Sorry, nimesahau nyumbani kwa kurudi, funguo ipo chini ya dumu. Mimi nitachelewa please, na majukumu.